Ni saa 12 unusu Afrika Mashariki, saa 11 unusu Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee.
Natumai umeshinda vyema msikilizaji. Mimi ni Lynace Mwashighadi.
Tulionayo katika DirayaDunia.
Jeshi la Nigeria limetoa onyo kwa watu wanaodaiwa kuwa mstari wa mbele kuzua vurugu, wakilitaka wakome. Lakini mbona hali nchini humo bado ni tete?
Serikali imevunja kikosi cha SARS lakini bado haijatatua tatizo. Imeunda kitengo kingine kinaitwa SWAT ambacho kwa mujibu wa wananchi kwanza wanasema ni kama yani hawajatatua tatizo kwa sababu wote ni polisi.
Wanafunzi wa mwaka wa mwisho nchini Uganda wamerudi shuleni miezi 7 baada ya taasisi zote za elimu nchini humo kufungwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Lakini hali hii leo imekuwaje?
Tumewapokea vizuri, hata tumekuwa na mkutano na wao kama shule nzima ya wanafunzi waliofika asubuhi. Kila mwalimu akawakaribisha, akawaambia karibuni, ndio nimekuwa muda mrefu, lakini msijali, tutafika hapo penye tunastahili kufika.
Huenda watu mashuhuri ikiwemo viongozi wa dini wakahusika kuleta maridhiano kwenye chama tawala cha Jubilee nchini Kenya. Lakini je, upatanisho kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto utafaulu?
Ni vigumu sana kujua iwapo kutoelewana kwake Rais Kenyatta na William Ruto kunaweza kusuluhishwa, kwa sababu chanzo cha mgogoro ni usuhuba wake na Raila Odinga, na ni wazi kwamba usuhuba wake Raila Odinga na mwana wa Jomo una lengo ambalo linakinzana na matakwa na matarajio ya William Ruto.
Na kutana na mwanadada ambaye si mjamzito, lakini kwa wiki yeye hula hadi kilo 4 za udongo ambazo ni sawa na kilo 20 kwa mwezi.
Viwanjani hii leo, mshindi wa marathoni London mwaka 2017 ambaye ni raia wa Kenya Daniel Wanjiru amefungiwa kutoshiriki mashindano yoyote ya riadha kwa muda wa miaka 4. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mansasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Rais wa Marekani Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden watafanya mdahalo wa aina ya kipekee kwa kuwa na vikao maalum vya maswali na majibu baadaye hii leo wakiwa katika maeneo tofauti tofauti. Kikao hicho maalum kinachukua nafasi ya mdahalo wa pili wa urais uliofutwa baada ya Bwana Trump kukataa kushiriki wakiwa sehemu mbalimbali baada ya kugundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona wiki mbili zilizopita. Shadrack Mwansasu anaarifu zaidi.
Matukio hayo mawili yatakayorushwa kutoka sehemu tofauti kupitia televisheni yataonyesha wagombea hao wawili wakiulizwa maswali na wapiga kura. Kipindi cha maswali na majibu cha Rais Trump kitafanyika katika ukumbi wa Town Hall huko Miami, Florida, na kitarushwa mubashara kupitia kituo cha NBC. Hali kadhalika mpinzani wake Joe Biden atafanya huko Philadelphia, Pennsylvania na kurushwa moja kwa moja kupitia kituo cha ABC. Lakini kura za maoni zinaonyesha kuwa Bwana Biden anamburuza Rais Trump kwa alama 10 kitaifa, japo katika majimbo mengine kura za maoni zinaonekana kupungua. Kampeni zimepamba moto nchini Marekani wiki hii, huku Bwana Trump akifanya mikutano yake ya hadhara katika jimbo la Florida. Bwana Biden anasafiri kwenda Ohio na Florida kufanya kampeni zake.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limelaumu serikali ya Syria na Urusi kwa kuwalenga raia katika mashambulizi yao katika jimbo la Idlib nchini Syria. Katika ripoti yake mpya juu ya mashambulizi hayo, shirika hilo limesema kuwa shambulizi hilo liliwaua mamia ya watu katika maeneo ya shule, hospitali na masoko ambayo yalishambuliwa kwa kukusudia kati ya mwezi Aprili mwaka 2019 na mwezi Machi mwaka 2020. Hata hivyo, Human Rights Watch imesema kuwa mashambulizi hayo ya mabomu yalirudiwa mara kwa mara, yanaonekana kuwa yalikusudiwa na kuzishutumu serikali zote mbili kwa kutojali maisha ya watu wengine. Mamlaka nchini Libya imesema kuwa wamemkamata mtuhumiwa mkuu wa biashara haramu ya kusafirisha binadamu ambaye kwa muda mrefu amekuwa kwenye orodha ya watu waliowekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa. Abdurrahman Milad anayejulikana kwa jina la Bija alijenga mahusiano ya muda mrefu na serikali ya Libya na mapema mwaka huu mahusiano hayo yaliharibika. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International. Taarifa ya Rana Jawadi inasomwa na David Nkya.
Kwa miaka kadhaa, Abdurrahman Milad amekuwa ni mtu muhimu katika shughuli za ulinzi ya pwani katika mji wa Zawia magharibi mwa Libya.
Licha ya sifa zake zinazosemekana kuwa mbaya kutokana na kuwanyanyasa wahamiaji na wakimbizi, kulingana na mashuhuda, Millard bado alionekana kuwa kiungo muhimu katika ulinzi wa pwani ya Libya. Hata hivyo, wizara ya mambo ya ndani ya Libya imesema kwamba Millard aliwahi kusafiri kwenda Italia kama mjumbe wa nchi hiyo mwaka 2017 kwenda kujadili masuala ya uhamiaji kutoka Afrika Kaskazini. Lakini Millard alizuiliwa mapema wiki hii kutokana na ombi la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mamlaka ya mahakama ya Libya. Hata hivyo, Millard ni mmoja kati ya watu sita waliofaa kuwekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa miaka miwili iliyopita kwa madai ya kujihusisha na biashara haramu ya kusafirisha watu na kuendesha shughuli za kimagendo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jeshi la Nigeria limetoa onyo kwa mamia ya waandamanaji ambao bado wanaandamana kwa siku kadhaa sasa, wakidai marekebisho ya haraka yafanyike katika kitengo cha polisi nchini humo. Jeshi hilo limewaelezea waandamanaji kama waasi na watu wanaosababisha vurugu nchini humo, huku wakiongeza kuwa wapo tayari kusaidia viongozi wa serikali ili kudumisha sheria na utulivu wa nchi hiyo. Kumekuwa na ripoti za wanajeshi kupelekwa mapema wiki hii katika mji mkuu Abuja kuunga mkono hatua za polisi dhidi ya waandamanaji. Lakini waandamanaji wamesema kuwa wanahitaji haki itendeke kwa watu waliouawa au waliopotea wakati kikosi tata cha polisi cha SARS walikuwa wakifanya ulinzi. Na hatimaye ni kwamba kampeni zimeanza rasmi hii leo nchini Ivory Coast kabla ya uchaguzi mkuu wa urais unaotarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi Oktoba. Vyama vya upinzani vimetoa wito wa ukaidi wa uraia ili kupinga azma ya rais aliyoko madarakani Alassane Ouattara ya kugombea muhula wa tatu, wakitaja azma hiyo kuwa kinyume cha sheria. Kuna jumla ya wagombea wanne wanaowania kiti cha urais, akiwemo rais wa zamani na waziri mkuu wa zamani aliyezuiwa kugombea baada ya kushindwa kutimiza vigezo vya uchaguzi. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unasikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na kumbuka msikilizaji, basi magharibi mwa Kenya matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Ikiwa upo nchini Tanzania, matangazo ya DirayaDunia unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutupata kupitia Radio Muungano. Pia kumbuka unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet, kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Pia unaweza kutoa maoni yako msikilizaji na nambari yako ya simu, iwapo tutapata muda basi tutakupigia. Hii leo uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Lynace Mwashighadi.
Phyllis, kwema?
Kwema kabisa, nashukuru. Sijui hali kwako iko vipi?
Kwema kabisa. Tuanze. Jeshi la Nigeria limetoa onyo kwa watu wanaodaiwa kuwa mstari wa mbele kuzua vurugu likiwataka wakome. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, jeshi hilo limeahidi na kuapa kumlinda Rais Muhammadu Buhari na kusema kwamba iliko tayari kusaidia mamlaka ya umma kudumisha sheria na kurudisha utulivu. Taarifa ya Chris Ewokor kutoka Abuja, Nigeria, inawasilishwa na David Nkya.
Kauli hiyo kutoka katika jeshi la Nigeria imetafsiriwa kama kitisho kwa waandamanaji ambao wamekuwa mitaani kwa siku kadhaa sasa wakitaka mabadiliko katika uongozi wa polisi. Hata hivyo, jeshi la Nigeria limesisitiza kwamba lina jukumu la kulinda amani ya nchi hiyo. Kumekuwa na taarifa za jeshi kuisaidia polisi katika mji mkuu Abuja mapema wiki hii. Bado haijawekwa wazi iwapo jeshi limepanga kupeleka vikosi vyake kupambana na waandamanaji. Mamia ya waandamanaji waliozagaa nchi nzima wanasema kwamba watasalia mitaani mpaka pale serikali itakapoondoa unyanyasaji unaofanywa na kikosi cha polisi. Tayari serikali imechukua hatua kadhaa ikiwemo kukivunja kikosi maalumu kilichokuwa kikipambana na uporaji maarufu kama SARS pamoja na kuwaachilia huru wale wote waliokamatwa wakati wa maandamano. Inspekta Jenerali wa polisi ametangaza kuanzisha kikosi maalumu cha kupambana na matumizi ya silaha kilichopewa jina la SWAT na kusema kwamba polisi waliokuwemo kwenye kikosi kilichovunjwa cha SARS hawatojumuishwa.
Naam, shukran David Nkya. Na ili kufahamu zaidi basi kuhusu hali ilivyo nchini Nigeria kwa wakati huu, nimezungumza na Bi Mwanesi Nyange ambaye ni mkazi wa mji wa Lagos.
Hali kwa upande wa Abuja labda ndo naweza nikasema si shwari.
Naam.
Lakini huku Lagos kwa upande wa waandamanaji, kusema ukweli, wao hawana matatizo kwa sababu maandamano toka alivyoanza ni yamekuwa ni maandamano ya amani. Hakuna ambaye alikuwa anaenda na silaha. Sawa, wata block barabara, Lakini hakuna ambaye alikuwa anaenda na silaha, hakuna ambaye alikuwa anapiga watu mpaka jana ambapo hali imebadilika. Ni kwamba waandamaji walivamiwa na watu wasiojulikana, kukawa kuna majibishano kama kupigana, kwa sababu wao ambao watu waliovamia walikuwa na silaha, wameharibu mali. Labda hiyo naweza nikasema ndio imefanya kufikia jeshi kuamua kusema kwamba watamlinda Rais Buhari, kwa sababu huwezi kusema kwamba utamlinda rais kwa waandamaji ambao waandamaji wao walikuwa wa amani siku zote, hawakuwa na matatizo. Labda ningesema ndio hivyo, niseme ni kwamba ni jeshi, ni kwamba wanatisha kwamba ili watu warudi nyuma, lakini so far sidhani kama kulikuwa kuna purukushani zozote za kufikia jeshi kuamua kusema kwamba watamlinda Rais Buhari, kwa sababu so far Rais Buhari sidhani kama yuko kwenye threat ya aina yoyote ile.
Na labda hilo kundi lingine lililoingilia waandamanaji limejulikana ama wapo waliojitokeza ama fununu zinasemekana kwamba huenda ikawa ni kina nani waliingilia hayo maandamano hadi kukawa na hiyo furukutani?
Fununu wanasema, baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana ni polisi wenyewe, wengine pia wanasema kwamba inawezekana kwa sababu haya maandamano pia yamekuwa yamechochea upinzani wa kisiasa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inawezekana pia wapinzani wa Rais Buhari wanataka kutumia opportunity hii. Fununu inasemekana kwamba ni polisi au pia inawezekana ni watu ambao wanaweza kuwa wanatumiwa na wapinzani.
Na bado maandamano yanaendelea vile unavyotueleza, labda maeneo kama Abuja bado kuna maandamano yanaendelea, huko huko Lagos ulipo maandamano yapo, ingawa ni ya amani. Serikali ilisha salimu amri na kuvunja kikosi cha SARS, basi mbona hali bado iko tete?
Serikali imevunja kikosi cha SARS lakini bado haijatatua tatizo. Serikali imesema imevunja SARS, alafu imeunda kitengo kingine kinaitwa SWAT ambacho ni Special Weapon and Tactics. Kwa mujibu wa wananchi, kwanza wanasema ni kama yani hawajatatua tatizo, ni kwa sababu wote ni polisi, wote ni wa aina hiyo hiyo. Kwa hiyo yani kwamba hakuna ambacho kitakachobadilika kumtoa SARS kumweka SWAT. Na pia kitu kingine ambacho watu wanasema, tatizo sio SARS, tatizo ni polisi nzima na unyanyasaji kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanataka unyanyasaji wa polisi kwa wananchi, serikali itatue hilo tatizo.
Na Mwanesi, nyinyi kama wageni, wakati huu ambapo maandamano yanaendelea, hali iko hivyo ilivyo, je, kwenu imekuwaje?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hali bado sio mbaya, hali ni shwari, kwa sababu hakuna kitu chochote cha kusema kwamba labda cha kutishia usalama wetu. Kusema kweli, hata wenyeji wenyewe bado hali ni shwari. Hiyo nini ya jeshi labda ndo kama hivyo nasema ni kutisha tu, kutisha waandamanaji, lakini hakuna kitu chochote cha kututia hofu.
Tukitoka Nigeria basi tunaelekea nchini Tanzania ambapo joto la uchaguzi nchini humo linazidi kupanda, ambapo taifa hilo la Afrika Mashariki linafanya uchaguzi wake wa tano tangu kuasisiwa kwa demokrasia ya vyama vingi zaidi ya miongo miwili iliyopita. Lakini je, tume ya uchaguzi nchini humo iko tayari kwa shughuli hii muhimu ya kidemokrasia? Hapo awali nimemuuliza hilo jaji mstaafu Kaijage na huyu hapa anaeleza.
Ndiyo, zoezi zima la kampeni limeendeshwa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi na maadili ya uchaguzi pamoja na maelekezo ya tume, na kwa zoezi ambalo linatendeka au linafanyika kwa nchi nzima yenye watu tofauti tofauti na huruka tofauti tofauti, changamoto za hapa na pale haziwezi kukwepeka, lakini kwa ujumla zoezi zima la kampeni limekwenda kwa amani, kwa utulivu, na tunatarajia kwamba hadi kufikia tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu, siku ya kupiga kura, zoezi hili litakuwa limekamilika vizuri. Na tunazidi kuwasisitiza wagombea na vyama vya siasa wazingatie sheria za nchi katika kipindi hiki au kipindi kifupi kilichobaki, maadili ya uchaguzi, kanuni na maelekezo wanayopewa na tume.
Na labda kwa kifupi tu unaweza kutueleza kufikia sasa ni kipi kiko tayari ama ni kipi labda bado mnashughulikia?
Kwa ujumla tuko katika hatua za mwisho za ukamilishwaji wa vifaa vya uchaguzi, na naweza nikasema kwamba tumeshavuka zaidi ya 75% za kupokea vifaa vitakavyotumika katika zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo tupo vizuri, na matarajio yetu makubwa ni kwamba kabla ya siku ya uchaguzi vifaa vyote muhimu vitakuwa vimetufikia na vitakuwa vimesambazwa katika vituo vyote au maeneo yote ya uchaguzi.
Mmekuwa na changamoto yoyote ambayo labda unaweza sema hii ndiyo changamoto ambayo kwa kweli imetufanya tukakuna vichwa tukishindwa hapa kutakuwa vipi?
Ndio. Kwa kweli hadi mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote ya kuweza kushtua. Matarajio yetu ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa kufikia tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu.
Naam, ni jaji mstaafu Kaijage. Na kumbuka msikilizaji, unaweza tufuatilizia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama alivyofanya Francis Mwalukunga, anasema yupo Njombe, Tanzania. Shukran sana. Mashaka Sudi Mkonole pia anatuambia yuko Sengerema, Tanzania. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Pia George Ngomba.
Naam, ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawa na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Habari kuu kwenye DirayaDunia jioni ya leo.
Tumewapokea vizuri, hata tumekuwa na mkutano na wao kama shule nzima ya wanafunzi waliofika asubuhi. Kila mwalimu akawakaribisha, akawaambia karibuni, ndio nimekuwa muda mrefu, lakini msijali, tutafika hapo penye tunastahili kufika.
Wanafunzi wa mwaka wa mwisho nchini Uganda wamerudi shuleni miezi 7 baada ya taasisi zote za elimu nchini humo kufungwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Huenda watu mashuhuri ikiwemo viongozi wa dini wakahusika kuleta maridhiano kwenye chama tawala cha Jubilee nchini Kenya. Na kutana na mwanadada ambaye si mjamzito, lakini kwa wiki yeye hula hadi kilo 4 za udongo ambazo ni sawa na kilo 20 kwa mwezi.
Nam, ni matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wapo unajiunga nasi sasa, kumbuka basi matangazo haya unayapata vile vile mbashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kwenye tovuti yetu ya BBCSwahili. Basi tunasonga mbele, tunaelekea nchini Kenya ambapo kuna ripoti kwamba baadhi ya watu mashuhuri wakiwemo viongozi wa dini wanajitahidi kusuluhisha mvutano unaogubika chama tawala cha Jubilee nchini Kenya ili kuleta amani na maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Lakini washirika wengine wa naibu wa rais William Ruto wametupilia mbali majaribio yote ya kuwaleta pamoja viongozi hao wawili, huku washirika wakuu wa Rais Uhuru Kenyatta wakisema kwamba mazungumzo ya mapatano kati ya wawili hao ni wazo tu, kwani tofauti zao haziwezi badilika au kutatulika. Ili kuelewa zaidi kuhusu suala hili, nimezungumza na Daktari Alutalala Mukhwana, mchambuzi wa maswala ya kisiasa nchini Kenya.
Kuna hali ya sintofahamu na hali iliyotete katika uhusiano ulioko baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto. Hilo ni bayana. Kumuingiza Raila Odinga ndani sioni kama ambako kwa faa, maana hawa ni watu wawili, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, ambao walikuja pamoja kwa usirisiri wakafanya handshake. Sasa iwapo viongozi wa wao wote wale wawe ni wa makanisa au mabalozi, sioni namna vipi watakavyoweza kuleta simile baina ya hawa watatu, maana atakacho Raila ndicho atakacho William Ruto. Sasa simile itakuwa ni ipi?
Daktari, unaona kuna haja kwa wawili hawa kuweza kuafikiana kweli?
Sioni kama ni rahisi, lakini jibu mwafaka kwa hilo swala labda ni kuanza kwa kujiuliza ni yapi yaliyojiri baina ya mwana wa Jomo na mwana wa Jaramogi ndipo handshake ikatukia. Na handshake ina malengo yapi ambayo yamemfanya Rais Kenyatta na Daktari William Ruto wawe ni wenye kukinzana? Kwanza, ambayo yalijiri baina ya mwana wa Jomo na mwana wa Jaramogi ni siri mithili ya kaburi, na kwa hivyo ni vigumu sana kujua iwapo kutoelewana kwake Rais Kenyatta na William Ruto kunaweza kusuluhishwa, kwa sababu chanzo cha mgogoro ni usuhuba wake na Raila Odinga, na ni wazi kwamba usuhuba wake Raila Odinga na mwana wa Jomo una lengo ambalo linakinzana na matakwa na matarajio ya William Ruto.
Ikiwa hawa wawili watapatana, Rais Uhuru Kenyatta na Ruto, kuna hasara gani au manufaa?
Hasara zipo, manufaa yapo, kutegemea ni mrengo upi ulioko. Kwa ajili ya umoja na utangamano wa taifa la Kenya, amani ndilo jambo kubwa ambalo tunahitaji, na iwapo sintofahamu hii na taharuki baina ya William Ruto na Uhuru Kenyatta itapunguzwa, basi taifa litakuwa ni lenye kutulia na kuipa serikali ya Jubilee nafasi ya kushughulikia maslahi ya wananchi. Lakini kwa upande Mwingine, ikiwa Daktari William Ruto na mwana wa Jomo wataketi waelewane, basi kwa ndani wa Raila Odinga itakuwa ni matanga tena makubwa sana, kwa sababu wana handshake walio upande wa Raila weshajipanga namna watakavyopeana kuwa ni wenye kuingia katika serikali, namna vipi watakavyoungwa mkono, Raila Odinga atakavyoungwa mkono na jamii atokapo Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo furaha ya kunguru bila shaka ni shida ya panzi.
Je, ni sababu gani zinaleta kutoelewana kwa wawili hawa?
William Ruto kawa ni kiongozi wa URP ambayo wengi wake ni Wakenya wa jamii ya Kalenjin. Uhuru Kenyatta kaongoza TNA ambayo wengi wake ni jamii ya Wagikuyu. Haya makabila mawili japo kagubikwa vilemba vya TNA na URP, wakaja pamoja wakasikizana kwamba waunde serikali kwa jina la Jubilee, na agano lao likawa ni kwamba Uhuru Kenyatta ataongoza kwa miaka 10, William Ruto kwa miaka 10. Sasa Uhuru Kenyatta kesha ongoza miaka 5, yumo katika hatamu yake ya mwisho, lakini kwa mapana na marefu kesha mruka William Ruto, hataki kuwa ni mwenye kutimiza alivyoahidi William Ruto. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo limeleta uhasama baina ya hawa mabwana wawili, na hakuna kurekebisha hayo hata wafanye nini viongozi wa makanisa iwapo watataka, hawatosuluhisha ili mradi Uhuru Kenyatta bado ameshikilia kutomtimiza ahadi yake kwake William Ruto.
Naam, haya alikuwa mazungumzo na Daktari Alutalala Mukhwana, mchambuzi wa maswala ya kisiasa nchini Kenya.
Bila shaka Linus, tunasonga mbele ambapo wanafunzi wa mwaka wa mwisho nchini Uganda wamerudi shuleni miezi 7 baada ya taasisi zote za elimu nchini humo kufungwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona.
Aidha, shule zinatakiwa kuweka vifaa vya kuosha mikono na ya kupima joto pamoja na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanadumisha umbali wakati masomo yanapoendelea na wakiwa majengoni. Majengo ya shule ambayo hayakutimiza miongozo ya shule yatabaki kufungwa, na kama anavyoripoti mwandishi wetu Isaac Mumena, maafisa wanasema kwamba ikiwa awamu hii itaenda sawa, shule zote zitafunguliwa kikamilifu mapema mwaka ujao.
Kufuatia kulegeza masharti ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, Rais Yoweri Museveni wa Uganda alitangaza mwezi jana kufungua shule kwa watahiniwa darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya ufundi na biashara wanaomaliza mwaka wao wa mwisho kuanza masomo leo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St. Daniel Yumbe kaskazini mwa Uganda, Aziku Moses, anaelezea jinsi walivyojiandaa kufungua shule leo.
We have prepared in very many ways. Now when you go to the classroom, we are directed in SOP that learners should sit at least 2 meters apart.
Tunajiandaa kwa njia mbalimbali. Kama unaingia darasani, tuliambiwa wanafunzi wakae umbali wa mita 2 kila mmoja.
When you go there, you find that we have arranged our desks that way.
Tayari tumetayarisha madawati kwa wanafunzi 12, kwani watahiniwa ni wanafunzi 24.
And for us, we have 24 candidates, and these 24 are going to use 2 classrooms.
Tumewagawanya katika madaraja mawili.
Katika masharti ya wataalamu wa afya, wazazi wanatakiwa kununua vifaa vya wanao kutumia shuleni. Mmoja wa wazazi, Peter Okumu, anaelezea.
We are expecting, we started longing for this
Tulikuwa tunatarajia, tumesubiri kwa muda mrefu kwa vile rais ametupa fursa hii ya kufungua shule. Niko tayari kumpeleka mwanangu shuleni. Karo za shule ninazo na vifaa vinavyotakiwa na wataalamu wa afya vyote vipo tayari.
requirements, all of them are ready.
Wanafunzi ambao wanaanza masomo, watahiniwa wa darasa la 7, wamepokea vipi kufunguliwa shule leo kuanza muhula wa pili baada ya kukaa nyumbani kwa miezi 7?
I have enough masks.
Nina barakoa za kutosha, vitakasa mikono na vitabu vyangu vya kusoma na vifaa vyangu vingine vya kutumia shuleni. Nilikuwa nikisoma nyumbani. Niko tayari, hata wakileta mitihani leo nitafaulu.
If exams are brought, I can pass.
I am 100% ready for the reopening of schools.
Niko tayari kwa 100% kufunguliwa kwa shule, kwani wakati wa miezi hiyo 7 nilikuwa nikisoma vitabu vyangu pamoja na wanafunzi wenzangu na kuwashirikisha walimu wakijaribu kutusaidia. Hivyo nimejiandaa vyema kufunguliwa kwa shule.
Very prepared enough for the school.
Kuna changamoto kwa baadhi ya shule za binafsi hawako tayari kufungua shule leo kwa kushindwa kutimiza vigezo vinavyotakiwa kutokana na ukosefu wa fedha.
Shukran Isaac Mumena. Na je, walimu wamepokea vipi wanafunzi baada ya kuwa wamekuwa nyumbani kwa karibu miezi 7? Awali nimezungumza na mwalimu Skylet Mbeche.
Wanafunzi wamekuwa wachache, na ukiangalia wengi wao ni kama wamekuja tu kuangalia ni kama ni ukweli shule imefunguliwa au shule zimefunguliwa ama kuna nini. Alafu kuna ule uwasiwasi bado kila mtu wanao na kuogopa kwamba kutaendaje, yani maisha haya mapya yanayoitwa the new normal shuleni itakuwa vipi? Unaona kwamba wangependa wazungumze na wanafunzi wenzao, wajuliane hali, lakini wanaogopa. Sasa ni kama kuna upweke na kuna ule yani kukosa ule maisha, there is no life.
Na nyinyi labda kama walimu mumewapokea vipi hawa wanafunzi?
Kama walimu tumewapokea vile wanavyokuja, na kama mimi binafsi tulipokuwa na mkutano wa walimu shuleni kwetu, mwalimu mkuu alitusihi kwamba tusifanyie mzaa au kukejeli mambo ya huu ugonjwa wa corona, lakini tuzungumze na wanafunzi, tuwape motisha, tuwajulie hali na tuzungumze nao kiutu. Kwa hivyo sisi shuleni kwetu tumewapokea vizuri, hata tumekuwa na mkutano na wao kama shule nzima ya wanafunzi waliofika asubuhi. Kila mwalimu akawakaribisha, akazungumza nao, akawaambia karibuni, ndio nimekuwa muda mrefu, lakini msijali, tutafika hapo penye tunastahili kufika. Hata wale ambao bado wako nyumbani, tafadhali mwambie waje shuleni kesho.
Na labda una imani wewe mwenyewe binafsi ya kuwa mikakati iliyopo kwa sasa ni kamili, hivyo wewe kama mwalimu utaweza kufunza bila tashwishi yoyote?
Naam, nitaweza kufunza bila tashwishi yoyote, lakini ni bado ndani yangu kuna ule uoga. Je, nikiambukizwa hao wanafunzi? Unajua kuna wanafunzi lazima waje, wanataka waeleze zaidi kibinafsi, lakini sasa baadhi ya masharti yaliyopo ni kwamba unapofundisha usisogee wanafunzi, nao wasikuje kwamba wanakuja pengine kukuuliza maswali haistahili. Sasa unashindwa itakuwa vipi? Kuna wanafunzi ambao kwa kawaida si wepesi wa kuelewa mambo darasani, lazima wafuate mwalimu. Mwalimu pia anatakana awafuatilie, awe karibu nao, ndo wafike kile kiwango ambacho kwa kiwango cha wengine hao ambao ni wepesi wa kuelewa mambo. Sasa ni wakati mgumu hasa kwa hao wanafunzi.
Serikali imetoa msaada wowote, na iwapo imetoa, je, msaada huu utauzungumziaje?
Ndiyo, serikali imesema kwamba kwa shule za kiserikali kuna fedha fulani ambazo zinatumwa shuleni ili kuhakikisha kwamba kama vieuzi, barakoa vipo shuleni, lakini ukiangalia hadi wa sasa, kama sisi shuleni kwetu, mwalimu mkuu hata leo amesema kwamba hajapokea, na amejaribu kumpigia simu mkuu wa wilaya akamwambia kwamba wana mkutano kesho. Sasa katika huo mkutano kesho ndo pengine baadhi ya masuala yao ya kifedha yatatatuliwa. Sasa unaona kwamba ni kufungua ndiko kuko, lakini matayarisho ya serikali si yale ambayo yangefanyika hasa baada ya janga hili na wanafunzi kukaa nyumbani kwa muda sana.
Na sasa tuende kwenye michezo. Mwanahabari wetu shabiki kabisa Shadrack Mwansasu, karibu.
Shukrani sana Phyllis Mwatee. Kwamba mshindi wa Marathon London mwaka 2017 raia wa Kenya Daniel Wanjiru amefungiwa kutoshiriki mashindano yoyote ya mchezo wa riadha kwa muda wa miaka 4 kwa sababu ya udanganyifu wa matumizi ya hati ya kibiolojia ya kusafiria kwa mwanariadha huyo. Awali Wanjiru alikataa kuhusika na makosa hayo na akasimamishwa kujihusisha na michezo ndani ya mwezi wa 4, na hata hivyo amepewa muda wa siku 30 kuweza kukata rufaa kwa uamuzi huo kwenye mahakama suluhishi ya kimichezo. Tuelekee kunako soka sasa, ni kwamba ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena wikendi ijayo baada ya mapumziko. Hii ni kutokana na uwepo wa michezo kadhaa ya kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la kandanda ulimwenguni kwa maana FIFA. Jumamosi Everton watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool, Chelsea wao watawakaribisha Southampton na Manchester City watakuwa wakipepetana dhidi ya Arsenal, kwa Kongwe Newcastle United wao watakuwa wakichuana dhidi ya Manchester United. Kuelekea michezo hii, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Hatimu Abduli, je, ana maoni gani kuhusu mchezo wa Manchester City dhidi ya Arsenal?
Guardiola anaonekana kuwa na kikosi ambacho ni kizuri kama ambavyo anakuwa miaka yote, pamoja na kwamba ameuza baadhi ya wachezaji, lakini ameingiza baadhi ya wachezaji, na Arsenal wamefanya usajili mzuri, kwa maana wameweza kupata wachezaji wenye nguvu katika kila idara. Ukijaribu kuangalia, wamempata mtu kama Thomas katika eneo la kiungo, lakini vile vile wamempata mtu kama Gabriel katika eneo la ulinzi, na wamepata goalkeeper mwingine wa kwenda kumpa backup mtu kama Bernd Leno. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni vita ya walimu ambao wanajuana. Itakuwa ni mechi nzuri, pamoja na kwamba tunaamini Manchester City anaweza kidogo akawa na ile nguvu ya ziada, lakini ni mechi ngumu, haiwezi kutabirika kirahisi.
Kama ambavyo watu wamezoea, Arsenal sio timu ambayo inaweza tu ikapitiwa sasa hivi na mtu mzima mwenzao. Imekuwa ni timu ambayo kidogo imekuwa na desturi ya kukaza, pamoja na kwamba hawakuwa na mechi nzuri dhidi ya Liverpool kwenye mchezo wa ligi, kwa maana ya ule mchezo ambao walipoteza, lakini sio timu ya kuiandika nje kabisa. Arsenal bado ni timu ambayo inaweza kukushangaza na ikapata matokeo mazuri.
Abdul Hatim, lakini unazungumziaje pia mchezo wa Newcastle United dhidi ya Manchester United?
Utakuwa ni mchezo mwingine mzuri, na Manchester United wanatoka kwenye kipindi ambacho sio kizuri, na yamezungumzwa mengi sana nje ya uwanja. Wachezaji wa zamani wamezungumza walioyazungumza, na ukijaribu kuangalia vile vile kwamba si rahisi sana pia mtu kutoka kufungwa alafu kapata matokeo ya ushindi moja kwa moja, kwa sababu confidence inakuwa iko chini na vitu kama hivyo.
Sasa.
Ni mara nyingine unaweza kukuta pia unaweza kupata walau sare, ili mradi kwamba kuna momentum fulani unabidi uirudishe mpaka uweze kupata matokeo mazuri. Lakini nadhani ni mechi ambayo kuna pressure kubwa sana kwa Ole, kwa sababu yalikuwa yanategemea mambo makubwa sana. Unajua United msimu uliopita walimaliza vizuri, walipomaliza nafasi ya tatu na kikosi chao kile kile, hawakuwa wameuza wachezaji, pamoja na kwamba hawakuwa vile vile wamepata wachezaji ambao walikuwa wanawataka, japo wamepata watu kama kina Cavani na watu wengine, lakini ukijaribu kuangalia mwanzo ambao wameuanza haujaonesha kuwa ni wa kuridhisha.
Sasa.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna pressure kubwa sana ya kujivuta, akae vizuri, aangalie ni namna gani ambavyo anaweza kuwa ni mshindani mzuri zaidi wa ligi kwa mwaka huu.
Shukrani sana Hatim Abdul. Lakini wakati huo mchezaji wa klabu ya soka Manchester United Bruno Fernandes amekanusha juu ya taarifa ya yeye kutokuwa na maelewano mazuri na mwalimu wake Ole Gunnar Solskjaer. Taarifa hizi ziliibuka mara tu baada ya Manchester United kupoteza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tottenham, na taarifa za awali zilieleza kwamba Fernandes alichukizwa baada ya kufanywa mabadiliko katika klabu yake Manchester United akiwa wakati Manchester wakichapwa mabao 4-1 kabla ya kupata tena kichapo kingine cha mabao 6-1 nyumbani Old Trafford. Na lakini kwa kuhitimisha, meneja naye wa Arsenal Mikel Arteta amesema kwamba vilabu vyote lazima visaidiane kufanya mpira uwe endelevu zaidi. Hii ni baada ya mipango ya mradi mkubwa wa kuendeleza soka kuweza kukataliwa. Nahitimisha dondoo za kimichezo, Lynace Mwashighadi pamoja na Phyllis Mwatee. Shukrani sana.
BBC.
Hii ni Global News Beat. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mwanaharakati raia wa Kongo ametozwa faini ya euro 1000 kwa kuondoa kinyago cha Kiafrika katika jumba la makumbusho la Paris akipinga uporaji wa sanaa wakati wa ukoloni wa Ufaransa. Emery Mwazulu Diabanza alionekana akiondoa kinyago hicho katika video iliyosambazwa mitandaoni. Tupe maoni yako BBCSwahili. Mwanamuziki na mwigizaji maarufu Idris Elba na mkewe Sabrina Elba wamesema watu binafsi wanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanandoa hao wamezungumza na BBC Radio 5 Live na kusema ikiwa kila mtu atachukua jukumu basi hali hii itaimarika pakubwa. Idris Elba ameshirikishwa katika wimbo wa Bosti na Stefflon Don pamoja na Sean Paul.
On the chin. Man a king, me a top ball, Larry, man a big DJ, Ox, Megan and Harry. Boss, yeah, man a boss. I make your girl melt like a toasty. I've been this way someday, and I ride for my
BBC.
Kylie Burgess alikuwa akifanya mazoezi ya kukimbia katika jimbo la Utah, Marekani alipokumbana na simba wa kike anayekaa milimani. Alikabiliana naye kwa dakika 6 huku akitishia kumvamia. Kylie alinasa tukio hilo kwenye simu yake. Tazama video kwenye tovuti ya BBC. Kundi la mziki la BTS kutoka Korea limeongeza zaidi ya mara mbili bei yake ya hisa katika siku yake ya kwanza kwenye soko la hisa la Seoul. Kwa sasa ina thamani ya soko ya zaidi ya dola bilioni 9. Hatua hii imejiri baada ya mashabiki wake kutaka kuwa sehemu ya mafanikio ya bendi hiyo. Nyimbo zao zilichukua nafasi mbili za juu kwenye chati ya Billboard ya Marekani. Baada ya miongo mitatu, kundi mashuhuri la mziki la En Vogue lilifanya onyesho kubwa katika tuzo ya mziki ya Billboard nchini Marekani kusherehekea miaka yao 30 tangu walipoungana. Kundi hilo la wasichana la R&B liliimba kibao chao cha zamani cha Free Your Mind kilichofurahisha wengi usiku huo. Hata hivyo, Don't Let Go ndio kilichowapa umaarufu mkubwa. Hii ni Global News Beat.
BBC.
Naam, iwapo unajiunga nasi sasa, unasikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka basi msikilizaji, kuna habari kemkem kwenye tovuti yetu ya BBC, ambapo kuna habari pale ambapo wanasema Uholanzi yaidhinisha mauaji ya huruma. Vipi hilo? Haya, ukiweza kutembelea tovuti yetu ya BBC pale utaweza kujisomea taarifa hiyo. Pia kuna habari kemkem za soka, iwapo wewe ni mwana soka unapenda michezo, tetesi za soka pale pia zimewekwa, unaweza ukatembelea tovuti yetu ukasoma. Lakini tunasonga mbele sasa, ambapo kwa watu wengi chakula si chakula iwapo hakijaongezwa ladha ya pilipili. Nchini Cameroon inajivunia uzalishaji wa pilipili maarufu kama Penja Pepper. Madagascar nayo inafahamika kote duniani kwa pilipili yake ya Wild Pepper. Na sasa taifa la Cote d'Ivoire linalenga kujiongezea kipato na umaarufu kutokana na pilipili yake inayojulikana kama Ivorian Pepper. Kama mwandishi wa kitengo cha BBC cha biashara Jewel Kirungi anavyoeleza, sekta ya pilipili nchini humo imeshuhudia ukuaji mkubwa wa kutoka tani 20 mwaka 2011 hadi tani 180 kufikia sasa. Lakini msikilizaji, taarifa hii inakukujia punde si punde, na ninaangalia kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale Linus.
Naam.
Huyu hapa Injinia Saria Tumbo anasema kwamba habari ile ya yule mwanadada kula udongo, anasema jamani, huyo anafaa muone daktari. Yakub Hamisi naye anasema anatusikiliza vizuri sana kutoka Pemba.
Walaje wafikaje mpaka wala kilo 4 za udongo?
Kilo 4 nakwambia, Sijui wanasema kwamba labda huenda ni matatizo ya afya ama vipi. Hamisa Athumani anasema asalamu alaikum, anatupata vizuri sana akiwa Dar es Salaam. Basi nakukumbusha tu msikilizaji kwamba unaweza wacha maoni yako pale, iwapo tutakuwa na muda tutasoma, iwapo tutakuwa na muda pia tunaweza tukakupigia. Lakini sasa ni habari hii ya pilipili ambapo Linus pia namjua anakula pilipili sana. Wanasema kwamba Madagascar inafahamika kote duniani kwa pilipili. Wacha basi tusikize taarifa hii ya Jewel Kirungi, mwanahabari wetu wa kitengo cha biashara.
Karibuni Chajio, supu ya mafuta ya mawese, kuku aina ya kejenu na vyakula vya kiasili kutoka Cote d'Ivoire. Ni tamu sana, hasa ikiongezwa ladha ya kiungo hiki spesheli, yaani pilipili ijulikanayo kama Ivorian pepper. Kama vile nchi ya Cameroon inavyojivunia Penja Pepper na Madagascar inafahamika kote duniani kwa Wild Pepper, Cote d'Ivoire nayo inalenga kujiongezea kipato kutokana na kiungo hiki cha aina yake. Sekta hii inakuwa sana na uzalishaji wa bidhaa hii umeongezeka kutoka tani 20 mwaka 2011 hadi tani 180 kufikia sasa. Tuko katika mji wa Tiasale ambao uko takriban kilomita 100 kutoka jiji la Abidjan. Tunaelekea kukutana na Jean Eudes Kouadio Kako, mmoja wa viongozi katika sekta hii.
Tulijaribu kubadilisha jinsi mambo yalivyokuwa yakiendeshwa. Hatukuanzisha utamaduni wa pilipili, lakini tulikuwa na pilipili nyeusi ambayo asili yake haikutambuliwa. Tunazalisha pilipili kutoka Cote d'Ivoire ambayo asili yake imelindwa vizuri.
Huu ni mchakato wetu wa kutengeneza bidhaa yenye ubora wa hali ya juu. Usindikaji wetu unaongeza ladha kwenye bei ya Ivorian pepper. Bei ya kilo moja ya black pepper kutoka Tiasale ni kati ya $5 hadi $18 za Kimarekani. Bei ya pilipili aina ya kijani, nyekundu na nyeupe iko juu zaidi.
Alors ici, nous sommes dans la salle.
Hili ni eneo la kupanga na kupakia. Tayari pilipili zimekaushwa na kupepetwa. Tunataka zote ziwe zinafanana. Shughuli hii ikikamilika, tunaiweka pilipili hapa, kisha baadaye tunapima na kuipakia. Changamoto kubwa ni utoaji mafunzo. Watu wengi hawajawahi fanya kazi katika shamba la pilipili. Wamezoea mashamba ya koko au mpira, yani raba. Watu wenye ujuzi ni wachache. Kilimo cha pilipili ni tofauti na aina nyingine za kilimo nchini Cote d'Ivoire. Naamini kuwa katika muda wa miaka 5 kutakuwa na ongezeko la wazalishaji wa pilipili nchini Cote d'Ivoire.
Uzalishaji unaendelea kukua, lakini bado haujafikia nafasi ya kuleta ushindani kimataifa. Leo hii, wazalishaji wakubwa wa pilipili ni Vietnam, India na Brazil. Nchi hizi tatu huzalisha tani 305,000 kila mwaka. Hii ni zaidi ya nusu ya uzalishaji wa pilipili kote duniani. Na huku ikisubiri kutambuliwa duniani, mauzo yake ndani ya nchi yamekuwa yakiongezeka. Ila wataalam wanasema ubora wa bidhaa ni muhimu zaidi ya wingi wake.
Kiukweli imekuwa nzuri, imekuwa na umaarufu kwa wateja wetu kutoka Cote d'Ivoire ambao wanagundua kuwa nchi hii inazalisha pilipili. Inafurahisha. Hata mimi sikufahamu kwamba tunazalisha pilipili nzuri kiasi hiki. Korona imeongeza hamu yetu ya kutumia bidhaa za kinyumbani. Janga hili limetufunza kuwa sio lazima tuagize baadhi ya bidhaa hizi kutoka ng'ambo. Kweli kuna hitaji. Tunafaa kuwa na mtazamo wa dunia nzima, lakini kutumia bidhaa za kinyumbani.
Pilipili hii tayari imeanza kusaidia uchumi wa Cote d'Ivoire, na wataalam wanakadiria kwamba haitachukua muda mrefu kwa bidhaa hiki kutambuliwa duniani kote kama vile tu kahawa yake imetambuliwa.
Na tuelekee nchini Tanzania ambapo Tanzania inasema kwamba itatuma helikopta na ndege kujaribu kuzima moto ambao umekuwa ukiwaka kwenye mteremko wa mlima Kilimanjaro. Wazima moto na mamia ya watu waliojitolea wamekuwa wakipambana na moto huo tangu Jumapili, lakini hatua hizo zimeshindwa kuzaa matunda kutokana na upepo mkali unaoendelea kushuhudiwa. Aidha, waziri wa utalii wa Tanzania Hamisi Kigwangalla anasema kwamba jukumu hilo lilikuwa kubwa na gumu kuliko vile lilivyokuwa limeripotiwa hapo awali. Mamlaka ya hifadhi za kitaifa ya Tanzania inasema kwamba kuna ishara kuwa moto unaweza kuwa ulisababishwa na watu waliokuwa wanapika katika sehemu moja ya kupumzika ya mlima huo. Na kwa sasa kwa moja kwa moja naungana na mwandishi wa BBC Egan Sale. Egan, hadi kufikia sasa nini kinachoendelea?
Egan, hadi kufikia sasa nini kinachoendelea?
Hadi kufikia jioni ya hii leo ni kwamba bado shughuli za kuzima moto zimekuwa zikiendelea, ijapokuwa leo hakujawa na taarifa yoyote rasmi kutoka kwa mamlaka husika. Tulijiimu mapema asubuhi tukafika eneo la Marangu Gate ambayo ndiyo makao makuu ya hifadhi ya mlima wa Kilimanjaro. Lakini kumekuwa na vikao vya mkururu wa vikao toka ya viongozi mbalimbali wa maliasili na utalii, lakini mwisho wa siku hatukupatiwa taarifa yoyote juu ya kile ambacho kinaendelea kama wanahabari. Lakini pia kile ambacho kilikuwa kimeelezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba ndege na helikopta zingeanza kutumika, pia mpaka kufikia muda ambao tunaondoka eneo hilo la hifadhi bado hatukuwa tumeona. Ilhali pia shughuli za kitalii hazikuwa nyingi kama vile ambavyo tuliona siku ya jana. Kikubwa ambacho tumekishuhudia zaidi leo ni heka heka za wale wazimamoto ambao wamekuwa wakipambana na moto wakirejea na wakiondoka.
Na kulikuwa na taarifa kwamba mfumo wa uzimaji moto kwa sasa utaanza kutekelezwa kwa njia ya ndege.
Na kulikuwa na taarifa kwamba mfumo wa uzimaji moto kwa sasa utaanza kutekelezwa kwa njia ya ndege. Hali hiyo iko vipi ama tayari wameanza?
Hali hiyo iko vipi ama tayari wameanza?
Kama nilivyobainisha awali ni kwamba zoezi hilo mpaka tunaondoka eneo la hifadhi hatukuwa tumeambiwa chochote kuhusu hatua hizo ama kushuhudia hatua hiyo ikichukuliwa ama ikitekelezwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba tayari helikopta na ndege zimeanza kufanya kazi, labda kama zimekuja ama zitakuja baadaye, lakini mpaka tunaondoka eneo la tukio hatukuwa tumeshuhudia kitu cha namna hiyo.
Egan, labda kuna hasara yote ambayo imekadiriwa kutokana na moto huo?
Egan, labda kuna hasara yote ambayo imekadiriwa kutokana na moto huo?
Mpaka sasa hasara haijabainishwa, lakini waweza kusema juu ya kile ambacho kinaonekana, kwa sababu mpaka jana wakati waziri akizungumza na vyombo vya habari jana mchana aliweka wazi kwamba 1.6% ya eneo la msitu wa hifadhi ya mlima Kilimanjaro lilikuwa limeharibiwa na moto huo. Hiyo ni hasara.
Naam, nadhani tumepoteza mwenzangu Egan hapo ambaye alikuwa anatupatia tu taarifa kuhusiana na hali ilivyo kuhusiana na moto uliozuka katika mlima Kilimanjaro.
Naam, nadhani.
Naam, bila shaka. Lakini sasa tunasonga mbele ambapo mke wa Rais Donald Trump amebainisha kuwa mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 14 Barron Trump amepata maambukizi ya virusi vya corona. Aidha, amesema kijana wao alikuwa imara na hakuonyesha dalili zozote. Katika taarifa binafsi, Melania amegusia kuhusu maendeleo yake binafsi na kusema kuwa bado anakabiliana na uchovu pamoja na kikohozi hapa na pale. Leonard Mobali ana maelezo zaidi.
Katika mkutano wake wa kampeni huko Des Moines, jimbo la Iowa, jana Jumatano, Rais Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba Barron Trump ambaye ni mwanaye ameweza kupata unafuu haraka sana kutokana na maradhi ya corona.
Barron Trump, you know, he had He had the Corona 19, the China virus.
Unajua, Barron Trump alipata corona, kirusi cha Kichina. Una zaidi ya majina 21 tofauti.
It's got 21 different names. I could go over it. But to me, Corona means Italy, China, and it came from China.
Ila kwa upande wangu corona inamaanisha China ni China na umetokea China, hivyo Barron ana kirusi cha Kichina.
So he had the China virus, right? And he had it for such a short period of time.
Sawa? Na amepata kwa kipindi kifupi.
I don't even think he knew he had it.
Sidhani kama hata alifahamu, maana ni vidogo na kinga ya mwili iko imara, imekaribiana na virusi na kuvishinda kwa asilimia 99.9.
Because they're young and their immune systems are strong and they fight it off 99.9%. And Barron is beautiful and he's free, free.
Barron yuko vizuri na huru dhidi ya virusi.
Trump pia amesema yeye na mkewe Melania wamekubaliana majibu ya vipimo vya mwanaye yaweze kuwekwa hadharani.
Our first lady, she put out that Barron has tested positive.
Mke wangu alitangaza kwamba Barron ana virusi vya corona.
And I said, wow. And we talked about it. I said, you put it out, you're not, you know, it's like the first day someone, we have it.
Tukazungumza kuhusu hilo. Tulikubaliana kuweka hadharani kwamba Barron amegundulika na virusi vya corona.
I said, yeah, let's put it out. Barron's tested positive.
Baada ya muda mfupi, kama sekunde 2 hivi, alishakuwa mzima.
Within like 2 seconds, it was, Barron is just fine now.
Alipimwa na kugundulika hana virusi vya corona.
She tested negative, right? Because it happens.
Imetokea watu wanapata na wanapona.
People have it and it goes. Get the kids back to school. Get the kids back to school.
Tuwarejeshe watoto shule, sawa?
Get them back to school.
Tuwarejeshe.
All right? Get them back.
Aidha, Rais Trump ameongeza kuwa Wamarekani wanaougua COVID-19 watapata fursa ya kupatiwa dawa za majaribio kama alizopatiwa yeye alipokuwa hospitalini mapema mwezi huu.
I'm working to make the antibody treatment that I received.
Najitahidi kuhakikisha tunapata kinga za mwili kama nilizopewa.
I want to give it to all of the people that qualify for it, people in hospitals, people just before they go to hospitals.
Nataka kuwapatia watu wote wanaostahili, watu waliopo hospitali na wale ambao walienda hospitali awali.
We'll clean out our hospitals, and we're going to do it free.
Tutasafisha hospitali na tunaenda kutoa huduma hiyo bure. Tunaenda kumpatia kila mtu na matumaini wana bahati kama niliyopata mimi.
We're going to give it to everybody, and I hope they have the kind of luck that I have. We're going to give it to everybody, and I hope they have the kind of luck that I have.
Rais Trump ameyasema hayo katika mkutano wake wa tatu wa siku ya tatu ya kampeni ya uraisi. Amehutubia maelfu ya wafuasi wake katika uwanja wa ndege wa Des Moines uliopo Iowa, wengi wao wakiwa hawajavaa barakoa. Janga la korona limekuwa mwiba kwa Rais Donald Trump katika kipindi hiki cha kampeni, kwani virusi hivi vinatumiwa na mpinzani wake Joe Biden kama silaha dhidi ya sera zake. Hadi sasa Marekani ina watu takriban milioni 8 waliokwisha kupata maambukizi ya virusi vya korona. Leonard Mubali, BBC.
Naam, ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawa na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika DirayaDunia: wanafunzi wa mwaka wa mwisho nchini Uganda wamerudi shuleni miezi 7 baada ya taasisi zote za elimu nchini humo kufungwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona, na watu mashauri ikiwemo viongozi wa dini huenda wakahusika kuleta maridhiano kwenye chama tawala cha Jubilee nchini Kenya.
Tunasonga mbele basi, lakini kabla tusonge mbele, naona kwenye ukurasa wetu wa Facebook Biden Ng'ang'a anasema kwamba anatusikiliza moja kwa moja kutoka Carolina, Marekani. Juwai Temba anasema kutoka Moshi, Tanzania, anatupata mubashara kabisa. Jisto Malila anasema kwamba asante sana BBC Swahili, mnatupasha, ninawapata nikiwa Mbeya, Tanzania. Tunaelekea nchini Rwanda ambapo mahakama mjini Nyanza, kusini mwa nchi hiyo, leo imeendelea kusikiliza kesi ya mwandishi wa habari wa kujitegemea Phocas Ndayizera na watuhumiwa wengine 13 walioshtakiwa kupanga njama za kutekeleza mashambulio ya kigaidi dhidi ya mji wa Kigali kwa kutumia vilipuzi. Washtakiwa 6 waliosikilizwa na mahakama hii leo wamekana mashtaka dhidi yao wakisema hawana uhusiano wowote na mwandishi huyo wala watuhumiwa wengine wakuu walioko katika kesi hiyo. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana amekuwa akifuatilia kesi hiyo na ametuma taarifa ifuatayo.
Mtuhumiwa Eliakimu Karangwa ambaye anachukuliwa kama mtaalamu wa teknolojia ameomba mahakama kufanya maonyesho kortini jinsi mfumo wake wa teknolojia unavyofanya kazi. Huyu alishtakiwa kwamba mfumo wake wa teknolojia ndio ungetumiwa katika kuhujumu usalama kwa kuunganisha na vilipuzi ambavyo upande wa mashtaka ulidai kukamata mikononi mwa washtakiwa. Alisema teknolojia yake hufanya kazi ya kulinda usalama wala sio kuhujumu usalama. Pamoja na hayo, Eliakimu Karangwa alishtakiwa kupokea dola 579 kutoka kwa Cassien Ntamuhanga ikiwa ni maandalizi ya njama za mpango wa kufanya mitambo ya kuteketeza miundombinu. Cassien Ntamuhanga anachukuliwa katika kesi hii kama mratibu wa mpango huo wa kuhujumu usalama. Katika kesi hii anashtakiwa kama mtu aliyetoroka vyombo vya sheria hapa Rwanda, akiwa alitoroka jela baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 25 kwa hatia ya uhaini.
Mahakamani, Eliakim Karangwa amesema ushahidi alionao ni kwamba alipokea dola hizo, lakini kutoka kwa Mkenya Innocent Mugume baada ya kukubaliana kuhusu mradi wa kumtengenezea mashine mbili za kutumiwa katika masuala ya kilimo. Yeye na mwandishi wa habari Phocas Ndayizera wanashtakiwa kushirikiana na makundi ya wapinzani dhidi ya serikali walioko nje ya nchi katika njama za kuhujumu usalama wa taifa wakitumia vilipuzi. Watuhumiwa wengine watano waliosikilizwa na mahakama leo wamesema kamwe hawamfahamu mwandishi huyo Phocas Ndayizera wala kuwasiliana naye kwa njia yoyote ile. Awali mwendesha mashtaka aliomba hukumu ya kifungo cha maisha jela dhidi ya watuhumiwa wote 14, lakini wao wanasema upande wa mashtaka haujaonyesha ushahidi wowote kwamba walihusika na njama hizo na kutaka waachiwe huru mara moja. Kesi hii inayoelekea ukingoni itasikizwa tena tarehe 25 mwezi ujao. Mimi ni Yves Bucyana, DirayaDunia, BBC mjini Nyanza.
Shukran Yves Bucyana. Na taarifa hii bado inaendelea kusisimua watu. Binadamu hupata matamanio mbalimbali kama vile kupenda vitu vitamu kama sukari, kimiminika na vyakula. Sababu za kitafiti zinaonyesha kuwa matamanio haya huenda ukapelekea uraibu wa kitu hicho kwenye mwili na wa binadamu. Gillian Kikowe amekutana na mwanadamu ambaye si mjamzito, lakini kwa wiki hula mpaka kilo 4 za udongo, sawa na karibia kilo 20 kwa mwezi.
Ni moja kati ya masoko makubwa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo ni sehemu inayouzwa bidhaa mbalimbali ikiwemo udongo. Edna hakosi kuja maeneo kama haya angalau mara moja kwa wiki kununua udongo.
Idadi yangu ya udongo kwa siku naweza nile udongo 12, yani hiyo ni idadi ya udongo ambao naweza kula kwa siku. Pia nikikosa udongo nahisi kwamba kuna kitu na inakosa, yani kama mtu akikosa kunywa maji ya kunywa. Kwa mimi hapa ni kama nikikosa kula udongo ni kama hivyo nahisi.
Edna hakuanza kula udongo leo wala jana.
Nimeanza kula udongo nikiwa na miaka 6 7, nilivyokuwa naanza shule ya msingi. Kwa hapa nina takriban miaka 20 na kula udongo.
Ulaji wa udongo ni jambo ambalo hata mama yake alilitambua kitambo.
Edna alianza kula udongo tangia mdogo. Wakati anatambaa alikuwa anakula mchanga. Ameanza kula mchanga wakati anakuwa. Hata ukimtuma sokoni anarudi na udongo mkononi.
Afya ni mali. Tafiti zinaonyesha ulaji wa udongo hupelekea matatizo ya kujaa kwa kidole tumbo, ambapo watu wenye umri kuanzia miaka 4 mpaka 30 ndio wapo kwenye hatari kubwa kupata tatizo hili. Dr. Harun Nyagori ni daktari bingwa na mshauri wa magonjwa ya ndani kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Kuna uwezekano mkubwa wa kupata parasite, aina ya wadudu ambao wanaweza kana shida ya kutibiwa. Na parasite wako katika makundi mbalimbali. Kunaweza kana minyoo, kunaweza kana aina fulani ya wadudu bakteria ambao wanaweza sababisha maradhi makubwa ya tumbo. Jambo la pili, unaweza ukapata madini ambayo hayahitajiki mwilini ukaweka ndani ya mwili na yakaleta madhara makubwa, na haya madini yakabadilika yakawa sumu mbaya kwenye mwili.
Ulaji wa udongo si tatizo la kiafya pekee, bali ni la kisaikolojia pia. Bwana Daniel Marandu ni mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ulaji wa udongo ni uraibu kama ulivyokuwa uraibu wengine wa pombe, madawa, sigara. Sasa kwa nini mtu anafikia kwenye uraibu wa kula udongo? Tunasema kwamba mazingira ni sababu namba moja, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye mazingira yanawashawishi, wakiwa wanaona watu wanakula udongo, yamkini ndugu zao wa karibu, mama zao, kwa hiyo inawashawishi, inawasukuma. Lakini pia sababu nyingine wanasema ni ule upungufu wa madini ya chuma mwilini. Kwa hiyo wanapoona udongo unawatamanisha, hivyo inawashawishi wao kutamani kula udongo.
Wahenga wanasema kujaribu si kushindwa. Kama una uraibu kama huu wa Edna, kujaribu kuacha ni jambo linalowezekana. Edna anajaribu kwa sababu ameshafahamu madhara yake. Gillian Kikoe, BBC, Dar es Salaam.
Naam, habari hii ya Jillian Kikoe kumbuka pia iko kwenye ukurasa wetu ama kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili. Ukitembelea hapo unaweza isikiza, unaweza soma na ukasikiza pia simulizi yake mwanadada huyu. Lakini sasa tunasonga mbele ambapo shirika la afya duniani leo limeonya kuwa Afrika haiwezi kumudu wimbi la pili la COVID-19, likisema kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi haswa kwa chumi za mataifa. Kauli ya WHO inajiri wakati ambapo nchi nyingi barani Afrika zinanakili ongezeko la maambukizi mapya wiki chache tu baada ya serikali nyingi kulegeza masharti, ikiwa ni pamoja na kuondoa zuio la usafiri. David Wafula kutoka kitengo cha afya cha BBC anatuarifu zaidi.
Bara la Afrika linakumbwa na changamoto za kipekee kutokana na janga la COVID-19. Miundombinu ya sekta ya afya huenda ina upungufu. Hata hivyo, idadi kubwa ya watu ni vijana, na hii inasaidia pakubwa kupigana na janga hili. Lakini unapozingatia uchumi, kumeshuhudiwa kuzorota baada ya amri ya kutotoka nje kuwekwa katika mataifa mengi barani Afrika, hatua ambayo imesababisha mamilioni ya watu kupoteza ajira. Katika siku za hivi karibuni, hatua ya kufungua uchumi imeonekana kuwa ya muhimu sana kusaidia walioathirika. Lakini WHO inasema iwapo mataifa yatafungua uchumi bila kufuata mikakati ya kujikinga, itakuwa vigumu kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Na hali hii huenda ikasababisha kurejeshwa kwa amri ya kutotoka nje, hatua ambayo Afrika haitaweza kumudu kwa mara nyingine. Mkurugenzi wa WHO barani Afrika, Daktari Matshidiso Moeti, amesema kwamba Afrika itakabiliwa na ushindani mkali wa kupata chanjo iwapo itapatikana kutoka kwa mataifa tajiri, lakini wameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba Afrika inapata mgao wake. Kufikia sasa, Afrika imeripoti zaidi ya kesi milioni 1.6 na vifo zaidi ya 39,000 kutokana na janga hili.
Na mwanasayansi wameonya kuwa kuna tishio la mlipuko wa volkano mashariki mwa nchi ya demokrasia ya Kongo. Hii inatokana na ziwa la lava kujaa kwa kiwango cha kutisha juu ya mlima Nyiragongo uliopo katika jiji la Goma nchini humo. Mwaka 2002 watu 250 waliuawa baada ya lava kubwa iliyomiminika kwa kasi kumwagika kutoka mlima Nyiragongo na kwenda katika jiji la Goma na kuharibu pia asilimia 20 ya jiji hilo. Awali mwandishi wa BBC Regina Mziwanda alizungumza na Kasereka Mahinga, kumradhi, ambaye ni mkurugenzi wa shirika la serikali linalochunguza mlipuko wa volkano nchini DRC kujua maisha yalikuwaje tangu tukio la mlipuko wa volkano mwaka 2002 na kuua watu 250.
Kwa leo volkano ni shwari, hakuna mambo ya kutikisa. Hivi asubuhi kulipita mtetemeko wa ardhi pale South Kivu, na hiyo mtetemeko ilikuwa na magnitude kwa Richter scale ilikuwa namba 4.6. Ndio kwa sababu watu wametetemeka pale, na hiyo imegusa mlima, lakini dalili tunayo sasa, hakuna mambo ya kutisha, mambo yote ni sawa, tunafanya kazi kama kawaida.
Wewe ni miongoni mwa waathirika wa tukio lile lililotokea awali. Hebu niambie, siku hiyo hali ilikuwaje na wewe ulifanya nini mpaka ukanusurika na wenzako wengine 200 wakafariki?
Kwa wakati nilikuwa hapo Goma pamoja na wenzetu, na mlipuko ulipita, tulikuwa tumaarifu wakubwa. Unajua, hiyo wakati tulikuwa na ndani ya rebellion, hizi ilikuwa imegabula sehemu mbili. Hii tulikuwa ndani ya ngambo ya waasi na hili na government ilikuwa kule Kinshasa. Wakati mlipuko ilifika, tulikuwa tumewaarifu, lakini walikuwa hawajitayarishe bado, na kwa hiyo watu walikimbia kama wanavyotaka, kulikuwa mpango fulani na kulikuwa kufa watu.
Maisha yamebadilikaje baada ya tukio hilo la mwaka 2002?
Mji inabadilika kwa sababu ile wakati tulikuwa watu 430,000, na wakati tulikuwa hivi sasa mji inaongezeka, tumefika sasa 1,200,000 ya watu hapo Goma, na mji inabadilika, hawezi jua kama volcano ilipita, lakini hiyo inakuwa shida kwa sababu watu wamejenga hata juu ya mafractures. Tumekosa jinsi ya kufanya kwa sababu hiyo ni kazi ya government kwa kuarifu mahali pa kupanga, lakini sisi tumeonyesha hali kunakuwa hatari, nafasi kunakuwa vizuri, na government nayo inahusiana, inapasha husika na mambo hiyo kwa kuonyesha mahali wanapasha panga, lakini mgini inabadilika sana na inakuwa vizuri sana, hata barabara zimekomoa, na hiyo ni moja ya faida ya catastrophe.
Volkano hiyo ilisababisha hasara kiasi gani wakati ule wa mwaka 2002?
13 persons Ya mji ilizama ndani ya matope ya moto, na watu karibu 300,000 walitoka mji kwenda nchi jirani na mahali pengine, na 20,000 wakabaki hawana mahali pa kukaa. Hiyo ilipita kwa hiyo muda. Hata watu wengi wamepoteza jamaa zao, zimekuwa zimegabulikana, hakuna wengine kukutana. Hiyo ilikuwa maafa ya ile wakati, na vitu mingi vilipotea. Hata Kivu Lake lava ilisukuma karibu mita 200 hivi. Hiyo ni faida, wakati lava inasukuma maji tunapata mahali pa kujenga, udongo unaongezeka.
Sasa hawa ambao leo wamejenga mpaka mlimani, mmewaeleza athari ambayo ilitokea mwaka 2002 na hatari ambayo inawakabili?
Tunaendelea kuchunguza, na kweli sisi nasi tunaona ya kwamba ni hatari kubwa sana, kwa sababu watu wamesogelea karibu volcano, na kama mlipuko unafika hatari itakuwa zaidi kushindia 2002. Hivi sisi ni wa technicians, kazi yetu ni kuarifu wakubwa, lakini ni wao wanapaswa pangilia. Sisi tunawaarifu, lakini ni wao wanapangilia na kupatia watu mapale wanapaswa kujenga.
Ni Kasereka Mahinda ambaye ni mkurugenzi wa shirika la serikali linalochunguza milipuko ya volkano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na msikilizaji, shukran sana kwa kuandamana nasi hadi tamati, kwani kufikia hapo ndipo tunapotamatisha matangazo yetu ya leo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mhariri amekuwa ni Odhiambo Joseph na msimamizi wa matangazo hayo amekuwa ni Robert Kiptoo. Mitamboni amekuwa ni Jonathan Mwangi. Basi kwa niaba ya mwenzangu Lynace Mwashighadi, mimi ni Phyllis Mwatee na ninakutakia siku njema, jioni njema, usiku mwema. Kesho pia ni siku, Mola akiridhia.